Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo. Lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi
Hey.
Nani huyu?
wazazi na
Hey.
Nani huyu aliye?
familia yetu.
Leta hii simu. Hebu leta hii simu.
Mzee wacha hizo bana.
Siwezi mambo yenu hata sitaki.
Unaenda wapi?
Leta hii simu.
Siwezi.
Hakuna, lazima nijue ukweli leo. Mbona unanificha? Lazima nijue ukweli. Catherine ni nani?
Mzee uongee naye.
Catherine ni nani?
Simjui.
Catherine ni nani?
Simjui.
Kwa nini unataka kuwekana mimba?
Hakuna mimba.
Kwa nini unataka kuuana?
Hata hakuna kuua.
Wacha nikwambie. Kama umekuwa ukinitumia hizi miezi, hebu simama unaenda.
Wacha niende.
Amekubali kurudisha mali ya ndugu yangu. Na ni mali hata ni ya familia. Na kwa sababu ya hiyo na mimi nilikubali, hakuna siku.
Nifahamu.
Hii ni ya Nyeri.
Yes.
Ile hiyo nasema sijui ni ya Kajiado.
Yes. Hii ni ya Ngong.
Ngong, si ndio? Ngong ni Kajiado North.
Ngong.
Na hii ni ya Mombasa.
Ziko sawa.
Malindi ziko sawa.
Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments. Unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as wana Kituo Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za zinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufuta. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you. Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate at this time. Leo ni masana, leo ni tarehe ambayo watu wanakaribia kuingia Christmas, maybe kesho na kesho kutwa watu wanaenda kula Christmas. So mi ndawaambia Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Na wale watu wote mnaenda nyumbani, mi na insist hapo, tumeishi Nairobi, tumeishi kwa maisha tofauti, watu wamekaa different. Tusilete ujanja ya Nairobi nyumbani, tunaenda kwa wazazi. So please, ukifika nyumbani salimia wazazi, wapelekee ile kidogo yenye uko nayo, pia wao wata appreciate. Na ukirudi 2026 pia watakuombea. Another thing, msifike Nairobi mbadilishe majina. Nyumbani wanakujua Dina, umefika Nairobi unajiita Daina. Mzazi nyumbani anaombea Dina na wewe maombi natafuta Daina inakosa. So please, ukifika huku tumie jina yenye mzazi anajua, ndo akiomba pia baraka zinafika. So mimi nimesema asanti. Tuko hapa, tuko watu wengi hapa, tuko na mzee mzima hapa. Jambo.
Jambo.
Jambo, na tuko na Mr. John. How are you, Mr. John?
Kwa salama.
Margaret, how are you? Niko na hii timu ikiwa hapa na mimi sitaki kuongea sana. Tunataka kudhibitisha leo juu Margaret alisema hataki mambo mingi, na kama alipata mtoto wake na pia waliweza kuombewa jana, akasema ataweza kurudisha stakabadhi zake Mr. Daniel. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Mr. John, ni ukweli?
Ni ukweli.
Uko na Sara?
Sara ako na mama yake.
Ako na mama yake. Mama Sara ako wapi?
Mwache nyumbani.
Umemwacha nyumbani. So mimi sitaki niongee sana. Kitu cha kwanza nitakukaribisha, nitakuwekea hii nikukaribishe. Kameenda aje? Nitakukaribisha pale uongee. Maybe uko na muda wa kuongea na Mr. John na ule wewe mwenyewe una uamuzi gani? Na kwa nini mbona umeamua kuleta hizo vitu hapa? Asante, karibu.
Asante.
Yeah.
Mimi nasema vile mtoto wangu amerudi, mimi nilishukuru. Mzee John amerudisha mtoto wangu. Nimefurahia. Na mimi nikasema nitarudisha title zao. Ndio tuone kama tutaweza kuendelea na maisha vile tulikuwa kitambo.
That is how it is. Mr. John.
Yes.
Maybe kuna kitu cha kuongea tukiendelea.
Mimi ya kuongea, nashukuru Margaret sana kwa sababu amekubali kurudisha mali ya ndugu yangu. Na ni mali hata ni ya familia. Na kwa sababu ya hiyo na mimi nilikubali kwa sababu ya hii wala hii. Hata inamsihi warudi nyumbani na bwana yake atoke kwenye anaishi arudi nyumbani, kuko na kazi mingi ya kufanya.
So hawako pamoja bado?
Hajarudi bado mzee. Tulikuwa na mzee, Mzee tulikuwa naye kwetu.
Ulitoka jana ulienda hadi wapi?
Ulienda hadi kwa Mtiso?
Mm.
So, unaweza tu tuambia pia mzee akiwa hapa. Mtiso ni nani haswa? Cause si vizuri hata pia mimi nisikie mke wangu umetoka umeenda kuishi kwa mwanaume mwingine tena urudi tuishi na wewe tena.
Ah, huyo. Mm. Mm. Mm.
Na nakumbuka juzi ukisema Mtiso sio bwana yako. Na saa hizi bwana yako hapa. Mzee unaweza muuliza Mtiso ni nani? Maybe atakwambia wewe mwenyewe. Kwa saa hizi uko sawa?
Niko sawa.
Pete ziko wapi? Pete hakuna, si ndio?
Pesa ni hakuna?
Pete tulichoma.
Tulichoma.
Lakini umeanza kujifeel kidogo.
Ah, niko sawa sasa.
Sasa uko sawa.
Niko sawa kabisa.
So unaweza muuliza maybe akwambie Mtiso ni nani na ako na uamuzi gani na wewe.
Sasa
Tukiendelea. Yeah.
huyu Mtiso ni nani? Mjomba yako ama ni rafiki ama ni nani kwako?
Ah, Mtiso huyo ni yani ni mtu wa kifamilia, si ati ni mtu wangu.
Mm. Sio mzee wa kando.
Hapana, hakuna mzee huyo.
Na,
Ni familia yetu huko Ukambani.
mm. Okay.
Sasa vile nilitoka huko kwako, umeelewa?
Eh. Mm. Mhm.
Nilienda tu akanikaribisha huko, akanisaidia mahali ya kukaa nilee watoto.
Oh, ukakatua mahali ili uweze kulea watoto.
Niko tu na yani ako tu, yani tuko tu kwa boma yake hapo hivyo.
Kwa hivyo kama mjomba wenu.
Eh.
Mhm. Oh, kwa hivyo sasa utarudi kwako sasa.
Mm. Hiyo nao tutaongea tukiwa tutaongea eh.
Utarudi wawili.
Sasa siwezi ongelelea hapa hiyo.
Okay. Nimekubali kurudi.
Mm.
Mzee, before mkijuana na wewe, before mjuane, wewe ulikuwa unajua Mtiso?
Mm. Hapana.
Hukuwahi jua Mtiso?
Ah.
Mama, unasema ukweli ama Mtiso ni mtu wako? Sababu usikuwa unadanganya mzee.
Huyu hawezi jua baba.
Hata kama umeleta documents,
Mm.
Mm.
hatujaziona bado na hatujui ni hizo ama hizo.
Hujaziona bado.
Mm.
Ameleta
Na mbona Sara alisema huyu si babake, babake ni
Babake ni Mtiso.
Mtiso. Hapo inakuwaje?
Mtiso ni nani?
hapo inakuwaje?
Okay, tuelewane tu.
Mm.
Mbona Sarah alisema babake ni Mtiso?
Eh.
Huyu sio babake.
Unajua Sarah na yeye Mtiso amemlea kama baba yake yani. Sasa kila kitu alikuwa anaona Mtiso ndio anatoa. Akitaka school fees, vitabu, manguo, Mtiso alikuwa anatusaidia. Nimekwambia huyo ni rafiki. Wewe hujui nini familia yetu ya Ukambani. Huwezi jua yote.
Sasa hii ukiwa hapa
Mm.
Mm.
unaweza sema mimi niko sure Mtiso anaona hizi video.
Mhm.
Uko ready kurudi kwa mzee ama hauko ready kurudi kwa mzee?
Mm.
Ni swali tu, sitauliza kwa ubaya.
Yeah.
Ulazimishwi. Si ni ukweli?
Lazimishwi ndio.
Ulazimishwi.
Mm.
Hiyo ni kujitolea kwako wewe mwenyewe.
Mm.
Maybe useme niko ready kurudi kwa mzee. Tu mzee najua atakuwa fit very soon.
Mm.
Nilikuwa nimekwambia apelekwe anyoe nywele.
Anyoe nywele.
Mm.
Umepelekwa kunyoa nywele?
Kinyozi hakuweko.
O kinyozi hakuwa.
Hakuweko mpaka kesho, mpaka kesho.
Hakukuwa stima kwao Kiambu.
Mm.
Lakini ndevu ilinyolewa.
Ah, inyolewa hii.
Nani alikunyoa ndevu?
Ni besi tu.
So mimi ndakupea shilingi uende unyoe ndevu.
Sawa.
Mm.
Hata mnaona na amefurahia hii maneno hiyo.
Mm.
Mm.
So mzee, maybe ungependa tu kumuuliza maybe mbona aliamua kufanyia hivyo? Maybe mwenyewe atakuelezea before. Mbona aliweza kufanya vitendo hivyo?
Ataelezea sijui alidanganywa.
Muulize tu akwambie sasa.
Wewe muulize tu
Nani hiyo mafikiri ulitoa wapi?
Mm.
Ya kuchukua hiyo title na uende nazo.
na kuharibu maisha yako.
Eh, nenda Mombasa unakuja unahepa hepa.
Mm.
Nenda na wewe Malindi unahepa hepa. Sasa hii ni mambo gani sasa?
Sasa mzee, si unajua kwenu vile kulikuwa?
Mm.
Mm?
Najua sehemu za kule.
Mambo ya uchawi uchawi nini nini. Sasa na mimi nikaona mali yako itaenda na hawa.
Ndio. Mm. Ni yangu ama yetu na wewe?
Ilikuwa yetu. Sasa si ningeshikilia mali isiende. Hata nikirudi saa hii, si unaona bado mali yetu nimeshika, tutakula na wewe.
Ndio ulifanya. Mm.
Ama unasema aje?
Yenyewe.
Sasa hapo vile niliona hii familia iko na mimi kama mwanamke mjanja, nikashika hiyo mali.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Ukajanjaruka.
Isiende na hawa.
Ujanja ni kukuroga.
Kama sio kumroga, si mali niko nayo.
Mm. Na hivi nani alikudanganya niweke?
Kwani mnataka kurudisha tena hii mambo irudi?
Mzee anakuuliza tu vizuri vizuri.
Ehe.
Kuna mtu alizunguka hapa akakwambia wewe fanya hivi, si ndio?
Ah, eh?
Yule mama mlikuwa tembeaga naye.
Ni marafiki, ni marafiki.
Basi ndio hao huyo sasa nakwambia sasa.
Lakini hiyo haina shida. Si utarudi normal, si uko sawa?
Hey, maombi nilisukuma jana hata
Utarudi sawa hata utakuwa maombi kwanza ndio kila kitu kweli.
Mzee ulibarikiwa jana.
kabisa. Ah, jana kachangamka sana.
Huoni hata amechangamka. Hakuwa hivi. Si unaona maombi inafanya kazi?
Nikafurahia.
Nimeona mzee sasa yako
Sasa
Ako sawa.
sawa.
Mm.
Hata atakuwa sawa.
nikuulize tu wewe.
Mm.
Sasa nafikiri akili yako iko timamu.
Mm.
Hauko vile ulikuwa.
Mhm.
Huwezi muuliza akirudi si atarudia hiyo tabia tu ya kukunyonga tu kwa njia hiyo. Sasa ni kukumaliza huyu atakuacha.
Hapana, si tuliombewa hata wewe ulisema ulibadilika.
Asikie sasa.
Mimi kwangu
Ama
Wacha mzee, wewe kama wacha mzee
nilibadilika.
hebu nyamaza, wacha mzee aniulize.
mwenyewe aulize ajibiwe na bibi yake.
Sasa marafiki wachana na hawa.
Muulize.
Wako na uchungu na hiyo ploti kwa Mombasa. Na hii iko hapa Mlolongo. Kama ndio wanataka waambie wasahau kabisa.
Oh, ulinunua plot Mombasa na Mlolongo.
Eh.
So hiyo hakuna title ngapi?
Niko tatu.
Title tatu. Umekuja hizo title deed tatu zote?
Niko nazo kitu.
Tatu.
Tatu. Niko nazo, mimi napeana.
Lakini mimi ningependa kuuliza, nini kimekufanya wewe pia uamue kurudi?
Rosa.
Maybe nini kimekufanya sana uweze kurudi na urudishe hizo title deed?
Nimeona maisha ya mtoto wangu ndio itapotelea, si ndio? Na juu amenirudishia mtoto, acha hata mimi niwarudishie mali yao. Ama
So wewe umerudisha mtoto, wamerudisha mtoto, unarudisha mali lakini hauko na haja na mzee.
Mzee tutaongea na yeye. Hiyo ni polepole.
Utaongea naye. Sawa. Mzee, wewe nataka uongee kitu kuhusu mambo uliyofanya. Kitu ya kwanza, mama, kama umekubali kuwa mzuri before nikuje kwa mzee, nataka uombe huyu mzee msamaha kwanza. Ombe msamaha saa hizi before tuone hizo documents. Yeah.
Mzee Daniel,
Niko hapa.
mi kwa yote nilikufanyia, naomba unisamehe kutoka kwa roho yako. Najua nimefanya mabaya, kuweka hizo vitu nini pete, umeingilia kwa pombe mpaka kazi yako ikaisha. Naomba unisamehe.
Nakusamehe mbele ya ndugu yangu hapa, rafiki yake hapa. Kwa hivyo imeisha.
Imeisha.
Imeisha. Na una mtoto mwingine? Ni wawili tu.
Sina.
Basi, na mimi sina bibi mwingine, ni wewe tu.
Hujawahi oa?
Ah, na kwa nini sasa? Niko tu hivyo tu. Naamini wewe na hawa watoto. Sina mengine ya kuongezea pale.
Sawa.
Mzee, jambo.
Jambo sana.
Tukienda kwa ukweli ni wewe na huyu ama ni wewe na huyu ndio mliopatikana na mambo ya kwenda kwa Loliondo. Unajua Loliondo ni nani?
Yeah.
Umeenda Loliondo. Mama naye amekimbia Ukambani. Wewe umepatikana na dawa kwa mfuko. Tena ukapatikana na nguo ya huyu ya mtoto wa huyu ya ndani. Na huyu naye akapatikana na mizizi. Na mnasema hizo mizizi ya huyu inapiga yako na yako inapiga yake. So kumaanisha uchawi iko ifike katikati. Ya huyu isikufikie na yako isimfikie. Uko na kitu kusema hapo?
Hapo
Wewe mwenyewe ujiongeleshe kama mzee mzima.
Hapo mimi nilikuwa napenda sana kwenda Loliondo
Nitakuwekea mic sasa mzee. Ongea tu hii sauti.
kwa babu ili niweze kukinga huyu hiyo mambo yake isirudi kwetu, kwa sababu nilimuona kitambo kuwa huyu atatumaliza huko kama si hatutatumia njia yoyote.
Yes.
Na
So bado unarudi Loliondo.
Sasa Loliondo iliisha, si tukimalizana hapa mambo ya Loliondo inaisha.
Tunakuamini aje?
Utaniamini tu kwa sababu hakuna siku taulizana na huyu, kwa sababu si mali yetu ikirudi. Mimi sina shida idha arudi kwa bwana yake au akae kwa Mutiso. Mimi sina shida. Shida yetu ilikuwa ni document hizo.
Document. So kitu nataka ufanye, nataka umuombe msamaha pia.
Margaret, najua tumeishi miaka mingi sana bila kuwa na ugomvi, kwa sababu mimi mara nyingi sikai nyumbani. Kwa mambo ya nyumbani nyingi huwa sijui sana. Sasa mimi nakuomba msamaha vile hata wazazi waliniambia. Hiyo mambo walikuwa wameniambia nifuatane hadi kumaliza hiyo yote, naona inaisha. Sasa nakuomba msamaha hadi na msichana nilimuomba msamaha na akakubali. Kwa sababu hakujua. Hiyo makosa yote ni yangu. Na nimeomba msamaha, itarudia tena. Wewe utanisamehea?
Mimi nimekusamehe.
Basi wewe pia mke wa ndugu yangu ni kama mke wangu tu, si ndio? Hakuna maneno ambayo itahusika.
Lakini si eti mke wa ndugu yako. Mke wa ndugu yako ni kama mke wako.
Imeisha Imeisha.
Sasa umuite umuombe mechi.
Yeah, mzee nimekuona wewe si mzuri.
Haitakuwa hivyo,
Unajua sasa ndugu yangu sasa hajapata nguvu vizuri. Kuja nikuhudumie.
Haitakuwa hivyo. Tuombe mema tu kwa sababu Mungu ni mwema. Na wakati wa msamaha ukifika ni wa kumaliza kila kitu.
Ya mzamani kumaliza kila kitu.
Kila kitu.
So mimi nataka to unite this family, na before we unite the family tuko na dakika kidogo sana za kufanya, maybe dakika 3 hivi. Nataka ni confirm kwa Sarah. Tuone Sarah naye anasemaje.
Yeah.
Tuone mambo iko sawa ama haiko sawa. Si ndio mzee? Acha tuone venye itakuwa. Umesema Sarah ulimwacha huko nyumbani?
Nilimwacha kwa nyumba.
Hello?
Sarah sasa?
Poa.
Unaendelea aje?
Naendelea poa.
Mlienda mkafika nyumbani?
Tulifika home poa.
Kukakuaje?
Hakukuwa na mambo most.
Kwa na mambo mingi. So mama ako wapi?
Mom ametoka kidogo. Aliniambia tena kuja huko, kwani bado hajafika?
Okay, alikuwa amefika. So kuna tu mambo nilikuwa nataka kuconfirm kutoka kwako. Cause sasa mlimaliza je na Mr. John?
Mr. John?
Yeah.
Mimi tu nataka like mi sitaki stories za watu sahii, nataka like nisome, nifanye campus yangu nimalize. Yeah, like mi sitaki stories za love sahi or anything.
So ulikubali kuwa Mr. Daniel ni babako? Ulikubali?
Yeah.
So mzee, utaongea na mtoto wako ama uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa. So babaka ako hapa na mamaka ako hapa, tunafanya kitu inaitwanga reunite or reunion. Tunataka hatutaki mambo tena. Na kuanzia leo mzee akikutext akuambie anataka muonane mahali ama akubaie kitu, mwambie we ni baba yangu. Uliza mama kwanza before nitoke, ama uliza babangu kwanza before nitoke. Si ni ukweli? Msianze hivi tena muanze kuitana chini ya maji, chini ya maji.
Hatutaanza.
Wanasemanga kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa ndo nini?
Kosa.
So maybe Mungu alikunyima hakukupea laana hapo. Lakini sasa ukijaribu urudie, maybe ndo umejua, ndo laana zitakufuata. So si tumesema asante.
Aya.
Na tunakuishia Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio.
Aya, pia nyinyi mfanikiwe.
Sawa, asante. In case kama tutakuhitaji tutakupigia simu. Na uavoid sana biashara za mzee.
Aya, sawa. Nita avoid.
Huwezi jua maybe after here amekuplania nini. Na nilisikia mahali akisema anaweza toa bunduki. So ulisikia akisema?
Eh.
So mzee ako hapa. Hapa muite daddy sasa msalimia anakusikiza.
Anasikiza?
Eh.
Ukoaje dad?
Uko salama?
Uko salama?
Kabisa.
Aya, pia mimi niko poa.
Yeah.
Aya.
Naomba ifike hapo hiyo ya zamani, si ndio?
Eh.
Tuyasahau tu tafadhali.
Aya.
Thank you.
Sasa ya daddy idumu, sawa?
Ya daddy dumu.
Sawa, asante sana. Tutaongea.
Aya, sawa.
Ya, sawa. So, mimi nataka utuonyeshe zile documents tumalizane tuweze kutoka hapa. Tuamuke. Mzee leo unatuombea, si ndio? Haya, sawa. Tuonyeshe hizo documents tupe. Ulikuwa umeficha?
Nilikuwa nimeficha, kuna za haribika nirudi tena nazo lakini Nimekubali.
Document ni hizi? Mimi ndo nazitoa kwanza.
Sawa.
Ulikuwa umezificha wapi?
Kwa nyumba tu.
Kwa nyumba ama wapi?
Zilikuwa kwa rafiki yangu yani.
Wewe unachukua document unapeleka kwa rafiki yako. Mr. John, hizi document tunataka tuzitolee tu hapa. Yes. Title iko hapa. Hii ni ya wapi? Hii ni ya Ngong, by that Ngong. Imeandikwa vizuri Ngong, eh? Ni Ngong. Hii ni ya plot ya Ngong na imeandikwa Ngong 8 plot number. Umeona imeandikwa aje? Ngong. Hizi ni za Ngong. Plot ulikuwa umenunua Ngong. Thank you mzee. Ulisema ukweli. So ndo nimeamini umejikumbuka. Asante. Ya hii ni ya Ngong plot number 639. Sitasoma ni wapi. Tuko na ya wapi? Ya Mombasa, Malindi. Na tuko na ya Nyeri. Si ndio? Ziko tatu. So hizi zimerudishwa. Zinaenda kwa nani? Tunazihand over kwa kamera ndo in case of anything. Hizi zinaenda kwa nani? Mimi naona hizi Mimi nitapea mzee mwenyewe. Sikupei wewe na sipei huyu. Si ni kweli? Mimi ndazi hand over kwa Mr. Daniel mwenyewe. Majina iko ya Mr. Daniel? Yes, majina iko. Mr. Daniel. Shika nini zako. Shika mali yako.
Hebu nione kama ni vile ninajua.
Mzee, tumeconfirm ni hizi.
Wacha nione na macho.
Haya, jione kama ni hizi. Inaweza by the way inaweza kuwa zimefanyiwa propaganda.
Inaweza fanyiwa mambo ingine.
Confirm.
Hii ni ya Nyeri.
Yes.
Ile hiyo nasema sijui ni ya Kajiado.
Yes. Hii ni ya Ngong.
Ngong, si ndio? Ngong ni Kajiado North.
Ngong. Ah.
Na hii ni ya Mombasa.
Ziko sawa.
Malindi ziko sawa.
Ziko sawa. So rudisha hapa mzee aweze kuchukua mambo yake.
Na ulete nikubebee kwa sababu
Acha mzee mwenyewe abebe.
Huyu
Huyu mtu bado sioni kama amebadilika.
Mzee, shika nini mambo yako. Sawa? Sasa mzee, uko na kitu ya kuongea?
Sasa hakuna kusema asante sana. Na huyu mke wangu amekubali kurudi, abarikiwe sana. Na Sarah tena hivyo the same thing. Na tujenge taifa letu sasa. Kuna vingine?
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Kulala karabati sasa hakuna kwenda.
Kulala kalabati hakuna.
Hakuna.
Lakini mzee nasikia hauna nyumba. Si tunaweza ambia hapa watu wakununulie Christmas.
Hata
Nyumba imebomolewa.
Aya, omba Christmas kwa mafans wangu.
Okay, mafansi wa jamaa.
Waambie hapo wakutumie Christmas. Mwenye anataka kutumia mzee Christmas ya mtumie. Okay, mzee, wacha niwaongeleshe na alafu ndio wapee. Mzee hana nyumba. Kitu ya kwanza, mzee analala kwa kalabati. Lakini so far huyu bado ako kwa Mtiso. Na hajarudi, ako amesema ni Mtiso, ni mtu wa familia, si kipenzi chake. So kama unataka tu kununulia mzee Christmas, namba iko tu hapo, unanipigia na mimi namtafuta, na so far sasa huna simu.
Sasa sina simu. Hapana.
Na unaweza trust huyu?
Namtrust.
Tukimpea kitu yako itakufikia vizuri.
Itanifikia Vizuri.
So mwenye atanitafuta, siwezi peana namba ya Mr. John. Kama unataka kunitafuta, my number is on the screen there at Kito Smart KE TV. Namba iko pale na mimi nimesema ni asanti. Mzee, ambia watu wakubaie Christmas.
Basi nafikiri wanaelewa sasa, wamejua sina job na sina nyumba, wanunulie Christmas.
Wakubaie Christmas. Waambie, angalia kamera.
Tuwe pamoja na wao.
Hata wakubaie nguo. Hata mwenye ako na nguo anaweza tuma zikuje kwa mzee before.
Manake zimechakaa. Wengine waliiba, wengine kwa karabati na sio hapa.
Mzee, ulikuwa na bank account?
Eh, lakini huyo alibeba.
Alibeba pesa.
Sasa sijui alitoa yote.
Ulikula pesa za mzee. Sasa najua hakuna pesa kwako.
Hakuna kitu.
Hakuna pesa.
Hiyo
So tusiangalie pesa, najua ya alikula pesa, si ndio?
Pesa yako.
Nilikuwa na akaunti mbili, Barclays Bank na Equity.
Oh, Barclays na Equity.
Umeenda kuangalia.
Hakuna, nimejaribu wapi?
Wapi? So mimi nataka tufanye hivi.
Hakuna kitu.
Mzee, tuamke.
Eh.
Amka. Pia wewe amka. Pia amka. Mama amka. Tunataka tufanye hii kitu. Mzee amka usimame. Mimi nataka hapa mmoja wenu atuombe tufunge ibada ni wa release. Yeah. Mr. John.
Margaret atuombea.
Margaret aombe ama Mr. John?
Ni John aombe kwanza.
Mr. John omba toa Na mzee uende unyoe hii nywele.
Kofia.
Mimi kama mtu amenitumia Christmas nikikuletea, nikupate na hii nywele, sitakupea.
Ni baridi ya karabati inafanya nikae hivi.
Lakini sasa yuko sawa.
Hata hivi niko sawa.
Mr. John, usipopeleka huyo mzee anyoe nywele mimi nakuja kumpeleka.
Nitampeleka.
Sita tutakosa.
Tahakikisha amechongwa.
Ya, amechongwa hiyo nywele. Sawa. Mzee Mr. John tuombe basi.
Nasema ni asante Jehova Mungu wetu kwa sababu ya mafanikio yote ya leo na ile vita yote tumepigana. Jehova Mungu wetu imefika mwisho, tutumie baraka. Rudisha familia yetu kwa amani. Na kufanya hayo pia tarudisha sifa na shukurani. Naomba hayo katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen. Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV manze. Be blessed wherever you are. Because tunasemanga watu hapa siko tu kuharibu, tuko kuharibu pia na kutengeneza na kufanya mtu ajue ni nini kinaendelea. Mzee, kila kitu iko sawa na mimi nawaishia Merry Christmas and Happy New Year. Si ni ukweli?
Asante.
Yeah. So mimi nimesema asanteni sana kama unawatch, kwa wale wanawatch usiku, mimi nimesema ni asante, na kwa wale wanawatch mchana kwa wale wanawatch usiku mlale salama, na wale wanawatch mchana basi Mungu azidi kuwabariki, na ukitoka hapa usikose kuingia kazi. Mimi nimesema ni asanti, na tumeweza kuunite hii familia kwa muda mwingine sana. Mzee, leta mkono yako hapa, na mimi nimesema asanti, peace, love and.
And unity. Wacha tupatane next time, Mungu akipenda, tupatane kwa mambo mengine. Tupatane next time. Merry Christmas and a Happy New Year. Bye bye.